Nilipokuwa nimeenda kufanya huduma, akawa ananishuhudia kwamba baada ya huduma amefika nyumbani anakemea pepo, pepo zikalipuka. Zilipolipuka zile pepo zikaanza kusema, kuna yule uliyemleta toka Mbeya, yule mtumishi Nabii Nyundo yule hafai kabisa, ni hatari, ameharibu mambo yetu mengi. Ndio nilikuwa nakusikilizisha ile rekodi. Anasema hafai hata kwa bure. Umemleta huko, amechoma vitu vyetu vingi, ameharibu vitu vyetu vingi. Yaani sasa hii sisi tulikuwa tunataka tukwambie wewe, tulikuwa tunataka tukushauri, mapepo yanataka kushauri mchungaji wako kwamba wewe usiichukue ile nguvu ya Nabii Nyundo, maana utatuchoma sana, utaharibu mambo yetu mengi. Sasa wewe ile nguvu mwachie Nyundo tu, mwachie Prophet Nyundo tu. Nimeirusha, iko YouTube. Kiandika pale kwamba mapepo ya mshtaki nabii. Utaisikiza vizuri kule ukifika nyumbani kwako. Mapepo ya mshtaki nabii. Yaani yanamwambia Bwana yule mtu hafai. Yule mtu hafai. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yanasemaje? Yanasema yule mtu hafai. Yaani mwachie mwenye nyundo hiyo nguvu. Maanake wewe ukichukua hiyo nguvu, yani itatutesa sana. Utaharibu mambo yetu mengi sana. Mapepo yanaomba ruhusa, yanamuomba mtumishi, usichukue hiyo nguvu ya nyundo. Kiukweli nikamtukuza Mungu. Kumbe mapepo yanasema shikamoo Mungu ndiye mbele. Kumbe mapepo tu yanasema shikamoo kwa Mungu ndiye mbele. Unajua nikamtukuza Mungu sana. Nikamuinua sana Mungu. Haleluya.
Amen.
Mwambie una baba ambaye ni uhakika.
Una baba ambaye ni uhakika.
Mwambie tu usipate shida, mwambie una baba ni uhakika. Mwambie wewe uliye ambaye umenyamaza, huna uhakika na baba yako. Haleluya, haleluya. Mwambie una uhakika na baba yako. Baba yako una uhakika naye. Unajua mpaka ukiona mapepo yamesalenda yanaanza kutamka vitu fulani, maanake unajua kwamba kwenye ulimwengu wa roho wanakutambua wewe ni nani. Aisee, wapigwe, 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 wapigwe.
Wapigwe.
Wapigwe, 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 wapigwe.
Wapigwe.
Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu, libariki neno hili. Neno hili Bwana likawaponye watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini Yesu ahudumie watoto wako katika jina la Yesu.